Mtu yoyote mwenye nyota hiyo anakuaga mtawala asiyesikiliza, yaani akitaka lake liwe, hakuna lugha nyingine. Mfano hai tu Musa na Muhammad, ndio manabii walikuwa wakubali kushindwa, na ndio manabii pekee Mungu kawapa amri, sheria na hukumu, na ndio manabii walikuwa wabishi kupitiliza. Yaani ukisoma katika historia, Muhammad na Musa ndo manabii walibishana na mambo kupitiliza, na ndo manabii walikutana na visanga vingi kuliko nabii yoyote. Ni wanajiamini, yaani yuko tayari kufanya chochote mahali popote. Musa alayhi salatu wasalam mbele ya Firauni alitangaza ukubwa wa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa anajua chochote kinaweza kutokea.